Ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na Young Africans wanaelekea Mbeya. Tupo na Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, naye yupo katika msafara huu wa wananchi. Mjumbe, uko sawa sawa?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Kheri kabisa.
Umetoka kwenye furaha, bila shaka viongozi yenu yote pia nataka mkaendeleze furaha kule Mbeya dhidi ya KenGold. Maandalizi yakoje kwa upande wenu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, yaliyofanyika Zanzibar yameshapita. Timu imesha qualify, imeingia kwenye makundi. Kwa hiyo kilichobaki ni mapambano yaendelee. Now tunageuza upande wa pili wa shilingi, tunaelekea Mbeya kwenye mechi dhidi ya KNG tarehe 24.
KenG.
Wachimba dhahabu wale wana hela nyingi sana.
Sahihi.
Kwa hiyo tunakutana nao tarehe 24 pale Sokoine. Kama ilivyo kawaida, nadhani tuna timu bora kabisa uwanjani ambayo ina uwezo kufanya jambo lolote kwa muda wote wa mchezo. So na hakika tutapata point tatu muhimu kabisa.
Bila shaka mnafahamu kwamba kuna utofauti mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu ya NBC. Kwa hivyo kabisa mnajua kabisa kwamba mechi itakuwa ni ya utofauti.
Yeah, tena kwenye ligi unajua kwa sababu timu nyingi sana tunakuwa tunajuana. Umeona, tofauti na ligi ya mabingwa. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ngumu, lakini ila African itaendelea kubaki vile vile ni Young African tu. Kwa hiyo naamini tutapata point tatu muhimu kabisa ambazo zitakwenda kutuweka kwenye mazingira mazuri. Na ukiona kuna watu wanatamba huko, wanatamba tamba huko kwenye misimamo, ujue si hatujacheza.
Kwa hawa Singida wanavyotamba ni kwa sababu tu nyinyi hamjacheza.
Hatujacheza bado. Tumecheza mechi moja tu Bukoba, tumepiga mtu, tukaokota point alama tatu muhimu. Tunaenda kuzisaka Mbeya. Tukitoka hapo nadhani tuna spirit kubwa sana, mwenyewe unajua. Kwa hiyo niwaambie tu wapenzi na wanachama wa Young African mkoa wa Mbeya, kanda za nyanda za juu kusini yote wajitokeze kwa wingi tarehe 24 Sokoine pale wa support timu yao. Naamini tutapata ushindi na watarudi na furaha, watapata burudani.
Ugeni wa KenGold katika NBC Premier League hauwatii hofu ya aina yote ile uongozi wa klabu ya Young Africans, kwa sababu pengine wanawafahamu zaidi nyie kuliko ambavyo nyinyi mnawafahamu wao?
Kwanza KNG mimi naichukulia timu nzuri. Kwanza mpaka sasa hivi ni kwamba KNG naiweka kwenye kundi la timu zinazogombea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu ligi ndio imeanza. Umeona eh? Tunapoanza ligi watu wote tunakuwa tuko level moja. Ila tunapokuja kupindua sasa raundi ya pili ndio kila mtu anashika nafasi yake. Kwa hiyo sisi hatuwaogopi, ila tunawaheshimu kama washindani wengine wa ligi kuu. Lakini ila nawasikitikia sana wanaenda kukutana na Yanga ambayo iko moto kweli kweli. Kwa hiyo naamini tu atatupa tu point tatu bila matatizo yoyote.
Uwanja wa Sokoine pale unaozungumziaje? Lakini pia zungumza na mashabiki wa Yanga ambao kwa muda mrefu hawajaona pale Mbeya.
Kwanza nadhani kupoteza point Sokoine ni muda mrefu sana haijatokea kitu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wapenzi na wanachama wa Young Africa wajitokeze kwa wingi, waje kuisupport timu yao, nina uhakika watapata furaha. Asanteni sana.
Sawa mjumbe.